Una misukumo ya kulipa kisasi, kutamka mabaya, maanake hao malaika mpaka kwetu wanatufuatilia na wanatakiwa kung'olewa. Amen. Wanatakiwa kufanya nini? Kuondolewa. Hiyo misukumo hiyo haitokagi kwa Roho Mtakatifu, inatoka kwa malaika wanaoabudiwa na mwanadamu, malaika waovu ambao wanasimamia misukumo ya jino kwa jino, jicho kwa jicho. Halo, wewe unaweza ukaona ni misukumo mizuri kufanya vile, lakini nyuma yake kuna hao malaika wanakusukuma, wanakushawishi ufanye hivyo. Sasa hayo maisha ni maisha ambayo sio ya kanisa la Kristo, ni maisha ambayo wanaishi, nimesema Waarabu, Wayahudi, au ya jino kwa jino, jicho kwa jicho, kwa sababu Yesu hapo amesema, mmesikia imenenwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia mtu akunyang'anyaye kanzu, hayo Yesu alikuja kuyaondoa, kuyakamilisha kwa kuyaondoa. Baada ya kuwa na mashindano ya kulipiza kisasi, anasema hapana. Kwa yeyote achukuaye hatua ya kulipa kisasi, manake anafanya uovu, anafanya uovu. Na hiyo misukumo hiyo manake ni malaika wasimamizi wa mafundisho ya mashetani ndio wanaokusukuma. Halo, ndio wanaofanya nini? Wanaokusukuma. Tuliona Jumapili haya mambo aliyakataza Yesu Kristo, haya mambo waliyakataza mitume, akina Paulo, akina Petro. Maana tunapoyafanya hayo tunafanya uovu. Hivyo kila mtu elewa, na kuyatumikia ya jino kwa jino, jicho kwa jicho, yaliyoondolewa, yaliyofutwa, yaliyotengula, basi nafanya uovu. Lo, nafanya nini? Na utumikia uovu. Hivyo restoration, tunatakiwa tutoke kwenye maisha ya kutumikia uovu kwa jino kwa jino kwa jino au jicho kwa jicho. Alafu Kolosai hiyo hiyo inasema Torati, mashtaka, hati ya mashtaka ilifanya nini? Ilifanya nini? Ilifutwa. Tusome hapo, si mstari wa ngapi? Nakuwa naikataa kazi yake aliyoifanya msalabani ya neema na rehema aliyotufia, mimi naikataa, na ndio maana nalipa kisasi. Namba mbili, nakuwa nalikataa neno lake ambalo limetukataza, neno la Kristo limetukataza tusilipe nini? Kisasi. Na kuwa nalikataa. Kwa hiyo sio mambo tu ya kuchukulia juu juu tu, juu juu tu, ni mambo ya kawaida. Kumbuka kuna neno amesema, mmesikia jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia. Warumi, tusome tena Warumi sura ile ya 12. Kuna ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Kuna ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Halo, mnanisikia wote? Napolipa kisasi, manake nairuhusu ghadhabu ya Mungu iwe juu yangu. Anasema msilipe kisasi, ipisheni ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu kivipi? Ehe.
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi. Kisasi ni mimi Mungu nayelipaga, sio wewe mwanadamu nayelipa, mimi Mungu. Kisasi ni juu yangu. Hivyo mimi napokuwa nalipa kisasi, Manake naisababisha ghadhabu ya Mungu iwe juu yako. Halo, kwa sababu niko kinyume na neno lake analosema, mimi ndio nitakayelipa nini kisasi. Halo, nilisema wiki iliyopita, sisi tunamtoa Mungu kwenye kiti cha hukumu, tunakaa sisi hapo, tunampa ghadhabu Mungu juu yetu, sababisha Mungu awe na ghadhabu juu yetu. Amen, awe na ghadhabu. Imeandikwa, kisasi nitalipa mimi. Ni kweli, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 mstari wa 37 imeandikwa hivyo kwamba yeye ndiye atakayelipa nini? Kisasi. Sikia, bora angekufa tu. Mi hata kifa hata sitalia hata msema. We nani? Kwanza unajueje kama atakufa kuliko wewe? Wewe nawe unategemea uhai wa kutoka kwa Mungu, si ndio? Kama je, unajueje kama utatangulia wewe? Eh? Una uhakika gani kama wewe fulani atatangulia kufa alafu wewe utakuwa umebaki? Una uhakika gani? Basi hao ndio malaika wa uovu, malaika wa torati, malaika wa kisasi ndio wanaotutesa na sisi leo. Wanatakiwa wang'olewe. Amen. Wanatakiwa waondolewe. Halo. Na wenyewe wakigundua umeuelewa ukweli wanaondoka. Amen. Wanaondoka. Kama mimi mwongo hivi, Wayahudi wangekuwa hawana neno linalosema jino kwa jino, unafikiri wangekuwa na hasira ya kulipa kisasi? Eh? Hapana. Wema hivi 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 hivi, kama nifanye hivi na mimi nitamfanyia hivi, kama ni hivi na mimi nitamfanyia hivi, kama ni hivi na mimi nitamfanyia hivi. Tumejaa mavurugu mengi. Yesu tumemweka pembeni, alafu tunafikiri tunatembea na Kristo. Kisasi. Yesu akitazama juu au Mungu akitazama, anaona watu wangu wamekaa kwenye kiti changu wanalipa kisasi. Anasema ipisheni ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Kulipa ni ghadhabu ya Mungu itakuwepo. Wa kisasi, kwa sababu malaika wa kisasi wanakufanya wewe uwe unawahesabia watu makosa. Unahesabia nini? Makosa. Kwa sababu ya kuhesabia makosa wakati Mungu hakuwahesabia watu makosa, basi mlango wa kuvamiwa unakuwa umeufungua wewe mwenyewe. Alafu hakuishia hapo tu, ametupatia na sisi huduma ya upatanisho. Sema huduma ya upatanisho, tuwapatanishe watu na yeye. Amen. Anasema hii huduma ya upatanisho, ametia neno la upatanisho ndani ya vinywa vyetu au ndani ya midomo yetu. Halo, tunawapatanisha kwa njia ya kuwafundisha, tunawapatanisha kwa njia ya mahubiri, tunawapatanisha kwa njia ya maombi, kuwaombea. Mungu mkumbuke fulani, Mungu mfungue fulani, na mtoa kwenye mateso fulani, na tamka toke huko, na mleta kwenye utawala wako au kwenye mayako, na kuwa nampatanisha naye na Mungu, kwa sababu ni huduma ya upatanisho. Oh, mlevi, Mungu kama ulevi unamfanya huyu mtu asiutumikie ufalme wako, na tamka neema juu yake ya kutoka kwenye hicho kifungo na arudi kwenye neema ya ushindi ili akutumikie wewe. Nina neno la upatanisho liko ndani yangu. Amen. Ametupa huduma ya patanisho. Kwa uovu namba 3 ni huo kukana. Ninapolipa kisasi kwa wanaonionea au kwa baya, ninatenda uovu wa kukataa maagano ya pili, nakataa huduma ya upatanisho. Tatu, Na ukataa upatanisho. Na pili, nakataa upatanisho. Tatu, nakataa na huduma yenyewe ya upatanisho tuliopewa, na mimi naikataa. Huo ni uovu mbele za Mungu. Halo, halo, ni lakini si je, tunaonaga tunafanya uovu, eh? Hapana, tunaonaga ni mambo ya kawaida tu, lakini tunafanya uovu kisasi. Halo, na kuwa na ukana ule utumishi wa Roho Mtakatifu. Kumbuka mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Mama mmoja aligundua kwamba kijana wake anaenda kwa waganga kutafuta utajiri, na waganga wamemwambia ili ufanikiwe unatakiwa muue mama yako. Sawa. Akasema huyu itabidi ni mlani, itabidi nifanye nini? Ni mlani, yaani aniue mimi mama yake. Alipolala akakuta mtu anamwambia usije ukamlani huyu mtoto wako, unatakiwa kumwombea, kwa sababu ninyi wenyewe mlifanya makosa, hamkumfundisha toka udogoni mambo ya Mungu, hamkumfundisha. Makosa yako kwenu wenyewe, hamkufundisha mambo ya Mungu. Ndio tunasema hata kwenye matangazo, wewe unaleta na watoto wao wanajifunza maneno ya Mungu. Halo, halo, walete kwenye ibada, wafundishe pia usiku na mchana maneno ya Mungu. Tusipowafundisha tutakuja kudaiwa, kila mtu atadaiwa. Halo, wakiwa wadogo, wewe ndio mchungaji wao, wewe ndio Kristo wao. Wakiwa wadogo, unatakiwa kuwafundisha. Sasa kwa hiyo mama akaambiwa, ninyi hamkumfundisha huyu mtoto wenu kwenye mambo ya Mungu wakati mdogo. Sasa amekuwa anatafuta maisha, tamaa imemkamata. Waganga wanamwambia inabidi pale kwa mamako. Sasa huyu mama anaonywa asimlani, kwa maana asilipe kisasi, anatakiwa amwombee. Anayenena naye ni Roho wa neema, Yesu Roho Mtakatifu anayesimamia neema ya Kristo, anasema ndani yake kwamba mwombee, sio kulipa kisasi, sio kumlani. Anapolani maana yake amemlipa nini? Kisasi. Ambe kosa liko kwenu wenyewe. Watoto wetu tunawacha wanakuwa huru mno. Mtoto awe huru akifika umri fulani wa kujitegemea mwenyewe, lakini huku chini huku utadaiwa wewe usipomfundisha maneno ya Mungu, amjue Mungu. Halo, halo, utadaiwa wewe. Alafu kwa taarifa yako, watoto sio kila mafundisho wanachukua kwa mzazi tu, wanaweza kukuzoea sana, lakini unapopeleka hata kwenye darasa la watoto kule, wanaposikia na mtu mwingine wanasikia vizuri zaidi. Sawa, inawezekana wewe kakuzoea, lakini nako kule mnaweza kama hamtaki kuwaleta. Kwa hiyo anakuwa hana maneno ya Mungu, anakuwa na ukuaje, hana maneno ya Mungu. Akifika umri mkubwa atakuwa ni Mkristo asiye na neno la Mungu, asiye neno la Mungu. Roho wa neema wa wema na anawaangazia jua wema na wabaya, naye Roho wa neema utumishi wake ndani yetu ndio anavyofanya hivyo hivyo. Amen, hivyo hivyo hivyo. Napolipa kisasi, nafanya uovu wa kuikana huduma yake ndani yangu.
Namsukumia pembeni, ila naona bora kisasi. Naweza kaa naomba maombi, una hasira na mtu, alafu Roho anasema usifanye hivyo, usitamke hivyo, unasema ah, wapi, namsukumia pembeni. Uonao ni uovu, uonao ni uovu. Roho wa neema. Kama roho wa neema asingekuwa na utumishi ndani mwetu, ilikuwa haina haja Yesu kumruhusu aje akae nasi milele, akae pamoja nasi ndani yetu. Tena anakaa ndani yetu, sio nje, ndani yetu. Kwa nini hatumsikilizi? Halafu roho wa neema analiheshimu neno la Kristo alilolisema, haendagi kinyume na neno. Wewe ndio unaenda kinyume na neno, yeye hatakagi kwenda kinyume na, amekuja kwa kibali cha Kristo kukaa ndani yetu na anatii neno lake kama lilivyo. Sema amen. Sema amen. Anatii neno lake, lakini sisi tunapenda kufanya uovu. Unajua kwa nini tunapenda kufanya uovu? Kwa mtu anayeiona nafsi yake. Alisema kila ionaye nafsi yake ataiangamiza, na kila iangamizaye nafsi yake, naam, ataisalimisha hata uzima wa milele, si ndio? Kaongea karudia sehemu nyingi nyingi, anaiona nafsi yake. Sasa nafsi yako ikishika nafasi inamsukumia mbali roho wa neema, hata kila anachokwambia unakisukumia mbali. Kwa mfano yule mama asingetii habari ya kuonywa, angesema wapi, hata kama ni hivyo, utasikia wapi kwa mzazi wake, mimi mama yake, wapi, haiwezekani. Basi anakuwa amemsukumia mbali roho wa neema. Na roho wa neema anapokuonya anatumia saa zingine binadamu tu wenzako tu kama wewe. Hello. Wakati mwingine anaongea yeye mwenyewe, lakini wakati mwingine anamtumia binadamu mwenzako. Ni kumsukumia mbali roho wa neema. Kwa hiyo ya kimungu, mengine kwa jinsi ya kibinadamu hayafai, lakini mbele zake Mungu ni matendo ya haki. Matendo ya haki ya Mungu sio yote yanakuwa ni mazuri tu kwa maisha ya binadamu, mengine yanakuwa kama mabaya, lakini ndani yake ni matendo ya haki. Amen. Ni matendo nini? Ya haki. Wachawi kuwaloga watu, unasema matendo sio ya haki, lakini wakati mwingine mbele za Mungu ni matendo ya tuna nini? Najua hapo mwezi kuitia. Wengi hapo mmekuja kwa Yesu, mmefinywa nini? Eh? Simefinywa na magonjwa, kutupa na wachawi, kulogwa nini, kidinyo, kaka kwa nje kwa Yesu. Uongo. Sasa yani ilikuwa ni matendo ya haki, sio haki? Ya haki. Halo? Matendo ya haki kuyaelewa ni magumu sana. Wewe wala sio matendo ya haki, mbele za Mungu ni matendo ya haki. Paulo alikuwa anaua Wakristo. Alikuwa anaua Wakristo. Yalikuwa kama ni mambo mabaya sana. Lakini alikuwa anataka kanisa litawanyike, lipeleke Injili. Amen. Alikufa Stefano. Ni matendo ya haki ndiyo yaliyofanya Injili isambae. Halo? Halo? Sasa nyie bila Roho Mtakatifu ndani yako, utumishi wa Roho Mtakatifu, kila kitu akiona shetani, kila kitu shetani, kila kitu shetani, kumbe kingine kinakusogeza, kumbe kingine kinakufanya wewe mwenyewe uwe mali ya Mungu vizuri. Anaona bado huko vizuri, kwa hiyo anakufanya uwe mali yake vizuri, ila sisi tunakiona ni cha shetani, ni kitendo kibaya, kumbe mbele za Mungu ni matendo ya nini? Ya haki, yamekubalika. Na Mungu huwezi ukazimaliza wewe. Mungu ni Mungu asiyeeleweka.
Ni Mungu, njia zake hazichunguziki, mawazo yake yako juu, yanavyowaza Yesu unavyowaza wewe. Wewe baada ya kuja hivi, kwa nini haya yametokea? Unaona haya mabaya sana. Basi ndio yaliyomuokoa yule baba. Amempa mimba mama, watu wamepewa taarifa, ameenda ametoa vitu pale kwa ajili ya yule mtoto, kanyamazia kimya. Mbele za Mungu ni matendo yanayomuokoa mume wake kwa habari ya Mungu. Halo? Halo? Lakini ukiwa mlokole utampeleka mpaka pasipopelekeka. Hujui kama ni matendo ya haki ya kumuokoa mume wako. Amen. Amen. Watu wengi mnalia sana kwenye ndoa, kuna vilio vingi sana. Shida wakati mwingine Mungu anashindwa kuingilia kati kwa sababu mna maroho ya visasi, malaika wa visasi, mna torati ya Musa humo ndani. Naye Mungu anashindwa kuingilia kati kwa ajili ya umenzi. Si kwamba ni wabaya, anatamani sana kuwaokoa, lakini neno aliloliandaa anataka mume alione kwako. Biblia inasema waume wengi wanaokoka kwa neno la kwa maisha ya pendo la wanawake, yaani kwa neno la Kristo ndani ya wanawake ndio wanaume wengi wanaokoka kwa mtindo huo. Ni kanuni ya kimungu pia nayo. Lakini sisi tumejaa visasi, malipo ya visasi. Halafu sasa wakipatikana hayo huwa wananyamazisha kimya kimya. Walokole yatafika mpaka Kenya. Uongo? Uongo? Yatafika mpaka wapi? Sasa wapi ni watu wa Mungu? Ni wale wasiookoka au hao waliokoka? Mimi hapo nashindwa kuelewa. Bwana Yesu tu. Wapi sasa? Tufanyeje hapo? Mimi nafikiri labda wale huenda ndio mali ya Mungu. Maana wale hawana torati. Na ndio maana hayafiki ba. Hayafiki ba. Sisi tunasema tumeiacha torati, waongo. Torati iko kiwango cha asilimia zote. Simama hapo ulipo.